Leo hii sisi tunazindua programu hii hapa jiji la Tanga kwa niaba ya wilaya zetu na halmashauri zetu zote. Tunatoa mikopo hii katika halmashauri zetu zote. Mtatambua kwamba mikopo hii ilisitishwa kama alivyoeleza afisa wetu wanashughulika na masuala ya mikopo katika mkoa wetu katika ofisi ya mkoa. Lakini kuanzia sasa, kama ambavyo ilikuwa kiutaratibu, mikopo ile ilisimamishwa, lakini michango ilikuwa inaendelea kutolewa, kuwekwa. Ile michango iliwekwa, na hivi sasa dirisha la mikopo limefunguliwa kwa mkoa wetu rasmi, na jumla ya makusanyo kwa mkoa mzima ni bilioni 8 na milioni 895 laki moja na sabini na tano na milioni 175 na laki moja sabini na tano na 479. Kwa hivyo ni kama bilioni 9, kwa sababu kusema bilioni 1 na laki 8 na 95 inaenda huko kwenye bilioni 9. Sasa hizi fedha tayari zimeshaanza kukopeshwa kwa watu ambao na makundi yenye sifa, ambapo nimeelezwa kati ya fedha hizo shilingi bilioni 1 na milioni 802 zishakopeshwa kwenye vikundi 288. Na hii nasema zimeshakopeshwa kwa sababu katika halmashauri zingine walishatoa. Tumebakia halmashauri chache ambayo ikiwemo na jiji ambayo na nyinyi sasa leo mtakuwa katika wanufaika. Katika zile ambazo zimeshakopeshwa vikundi 228 za wanawake, ambapo ni jumla ya bilioni 1 na milioni 917 laki tatu tisini na saba. Na kwa vikundi 178 vya vijana pamoja na vikundi 46 za watu wenye ulemavu. Halmashauri ambazo zishatoa mkopo hii ni katika kipindi hiki cha robo mwaka ni pamoja na Kilindi, Korogwe, Korogwe Mji, Lushoto, Mkinga pamoja na Pangani. Sasa tukiongeza na ya jiji itakuwa ni zaidi ya hapo. Nimeelezwa pia halmashauri ya jiji la Tanga ambapo wameeleza mstahiki meya hapa kwamba kuna vikundi 315 ambavyo ndivyo vimekidhi vigezo kati ya vikundi 586 ambavyo viliomba, na jumla ya shilingi bilioni 2 na milioni 659 laki mbili arobaini na saba na mia nane na tatu zimeidhinishwa kwa ajili ya kukopeshwa katika vikundi hivyo 315, ambapo wakina mama ni 185 na hivi vitakopeshwa bilioni 1 na milioni 200. Lakini vikundi 106 vya vijana vitakopeshwa bilioni 1 na yenyewe na milioni 200, na vikundi 24 vya watu wenye ulemavu vitakopeshwa shilingi milioni 258 na laki saba. Lakini sasa hapa niendelee kusema tu kwamba halmashauri ya jiji mkafanye kazi kushirikiana na Chama cha Watu Wenye Ulemavu, elimu iwafikie ili maombi yaweze kupatikana na tuweze tukakidhi vigezo vya 2% kama ambavyo sheria inataka. Kwa hiyo nina imani na najua, kwa sababu utaratibu ni kuomba kupitia kwenye mfumo. Kuna wenzetu wana changamoto ya kuona, kuna wenzetu wana changamoto ya usikivu, lakini kuna wenzetu wana changamoto zingine ambazo zinaweza kuwafanya ugumu kuweza kuomba kwenye mtandao. Tuwe na timu ambayo itakwenda kukutana na vikundi mbalimbali vya walemavu kuwasaidia, na kupitia kwenye kata zetu maombi yao yaweze kuchujwa, na imani tutaweza kufikia lengo la ile 2%. Bado dirisha hili halijafungwa, tufanye kila jitihada tuwafikie wale ambao bado hatujawafikia, na imani vigezo vitapatikana. Tukiwafikia wengi, lazima tutakuta ambao wanafanya kazi nzuri na wanahitaji uwezeshaji.